Naanza kuwasalimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Ama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Kwa imani, imani, oh imani.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasubutu kusema katika mwaka huu wa 2020 nia ya kusaidia iko pale pale, na tumejipanga barabara kukusaidia. Uelewa ndio tunahitaji kwako, imani, maana kwenye uelewa ndio utajua Mungu ana kila wakati kwa kila mtu. Kwenye kuelewa ndio utajua Mungu ni Mungu wa mipango, yaani anapanga mambo. Wakati anamwandaa Abraham kumfanya kuwa jina la makabila na mataifa, alianza kumwambia toka nchi ya baba zako uende nchi nitakayokuonyesha. Huko ambako utakwenda ndiko nitakufanya kuwa baba wa mataifa na makabila. Nia ya kufanya kuwa baba wa mataifa na makabila ipo, lakini lazima nia hii itekelezwe kwa mpango mahususi. Nenda nchi nitakayokuonyesha. Yesu anasema kila anayenipenda mimi hujikana mwenyewe kwanza, yani uacha mambo yako wewe, afu unaanza kushughulika na mambo ya Mungu. Unaacha kusikia sauti zako na hisia zako, unaanza kusikia sauti ya Mungu na yale ambayo Mungu anayataka kwako, mapenzi yake. Alafu ndio kujikana kwamba leo itakiwa niwe Mwanza, pengine Shinyanga, nipo hapa kwa ajili ya Mungu. Nimejikana, nimekana mambo yangu, nimeamua kwanza, baada ya kuondoka kwenda Mwanza na ndege ya asubuhi, ndaondoka jioni au ndaondoka Jumatatu, angalau nishiriki ibada Jumapili, nishiriki maombezi ya Jumapili.
Huko ndio kujikana, kadhalika na kadhalika na kadhalika katika maeneo yote. Ndio mwalimu akasema mtu anayetaka kunifuata ajikane kwanza. Na kujikana kuna gharama. Inawezekana pengine binti yangu ukiwa nyumbani unavaaga pensi. Ukiwa pale sebuleni kwako umevaa kibukta. Lakini kuja kanisani unajikana, unavaa gauni. Kule ndio kujikana. Umeacha mambo yako. Na watu wangetamani, kanisani nako nilikuwa naruhusu kuvaa bukta, nilikuwa vizuri, nilikuwa nafanya. Lakini umejikana. Sasa hapana, kwenda mahali pa ibada, pa maombi, lazima kidogo mavazi yangu ni angalau yanafanana kidogo na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abrahamu akakubali kutoka katika nchi yake mwenyewe. Maandiko yanasema nchi yake mwenyewe, Mwanzo 12, nchi yake mwenyewe. Akaanza kuutumikia utashi wa mtu mwingine anaitwa Mungu. Aende mahali ambapo Mungu atamuonyesha. Na wapi anaenda haambiwi. Na Mungu akimwambia bwana unahamia Shinyanga au unahamia Nairobi au unahamia sijui wapi au kokote kule, lakini haambiwi. Asa nenda tu. Biblia inasema kitabu cha Waebrania 11, akaondoka asijue anakoenda. Kwa maana imeandikwa, akili za Mungu wakati mwingine hazichunguziki. Hazichunguziki kabisa kabisa. Mungu hawezi kumchunguza kama wanasayansi ambao wanataka kwenda mwezini kule juu angani au kujua kuna sayari ngapi duniani, ukachunguza sayari ya dunia ikoje. Mungu hayuko hivyo. Huwezi kumfanyia Mungu utafiti. Unaweza kufanya utafiti wa wenye kiwango fulani kwamba kweli huu ni mlima Ararat, utaishia hapo. Lakini huwezi Mungu kumtafiti afu ukamkusanya hivi kama karatasi ukamweka ndani ya zile mnasema nini zile kompyuta. Haiwezekani. Hiyo kompyuta ikifika tu kesho, hiyo sio nini, kesho tu utakuta majivu. Itakuwa na mikosi hiyo kompyuta yako, au hata hiyo kompyuta kiwango chochote duniani. Dada moja msomi sana wa vitabu na mwandishi wa vitabu mu Amerika. Msomi sana vitabu na ni mtafiti wa mambo ya vitabu. Anasoma sana na anaandika sana. Miaka kadhaa iliyopita. Miongoni mwa vitabu ambavyo alisoma sana ilikuwa ni Biblia. Alisoma sana. Na kama leo ameishia hapa, anaweka mstari hivi, anafunika, kesho anaanzia hapo hapo. Mpaka nukta, mpaka sarufi, serufi sijui, mpaka miaka yote Biblia yote anasoma. Sio Biblia kuna wakati inachosha, inaacha kuongea, inaandika tarehe na miaka. Kurasa zaidi ya 10. Kuna mahali katika Biblia inaacha kusema, inaandika tarehe na miaka na mahali matukio yalitokea kwa miaka kadhaa, miaka kadhaa, na nani walikuwa wazee wa mji huo. Inaacha kabisa kuongea mambo ya Mungu, inaongea mambo mengine. Yeye kote alikuwa anapitia bila kusema ile nini husu. Na nihusu mimi ni viwango vingine. Viwango vingine utakwenda tu kienyeji. Lazima uwe na akili. Hata kama sio ya dunia, ya Mungu tu. Hicho kiwango nacho kwenda utakitawala au kitakutawala. Ndio maana nimesema kuna wakati imani na kuelewa tu mambo ya Mungu, kuelewa tu. Ukielewa kwenda viwango vingine ni kama kusukuma mlevi tu. Yule dada Biblia akaimaliza, akaisoma tena na tena kwa miaka kadha wa kadha, anaisoma tu, anaimaliza, anasoma tena. Na dunia nzima, hasa bara Amerika huku kwao, Marekani sio Amerika, wanamheshimu sana kama mwandishi mahiri wa vitabu. Tamko lake la mwisho kuhusu Biblia akasema, vitabu vingi nimevisoma duniani, lakini hakuna kitabu cha kipuuzi ambacho nimekisoma, ambacho nimewahi kukisoma kama Biblia. Nimekutana na upuuzi huu mtupu. God damn.
Wale wasioamini Mungu wanamshangilia na anawapungia mikono. Kaingia ndani ya gari huyo. Ilichukua masaa 24 tu yeye kwenda kuishi duniani. Masaa 24 tu. Baada ya masaa 24 mahali alipolala walikuta kuna mifupa tu tena iliyoungua, yani mieusi. Mpaka leo Marekani pamoja na ukubwa wao wote, mpaka leo hawajui ile binti nini kilimuunguza. Lakini bado upuuzi huu ambao yeye ameita, maandiko yanasema yale ambao wao wanaita upuuzi, sisi kwetu ni nguvu ya Mungu iletaye wokovu. Bado upuuzi huu kwa tafsiri yake una uwezo wa kutupeleka viwango kwa kasi ya tai. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Abrahamu alikwenda asikukujua. Maandiko yanasema aliondoka akienda mahali ya jui kwa imani. Ndio maana kuna mahali kitabu cha Wakorintho kinasema wakati mwingine mambo mengine msiulize ulize. Yaani usitaki kujenga hoja sana kuhusu Mungu, itakushinda tu. Maana Mungu huwezi kumjengea hoja. Ni kitu, Mungu ni durubwasha moja kubwa kabisa kabisa. Huwezi kumjengea Mungu hoja. Mungu hatetewi, Mungu anajitetea. Sasa nikajenga hoja ya kumtetea Mungu wangu, na hapana. Mungu jitetea mwenyewe. Kwa huyu binti Mungu hakutetewa na mtu. Mungu ajitetea mwenyewe. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa wengine kumuita Yesu ni mwana wa Mungu ni kufuru. Nauliza wao wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, wana maana Mungu alizaa na ni babu wa Yesu? Kwa akili ambayo hahitaji kwenda shule sana, kuna kiongozi wa kwanza aliyepigania uhuru wa Amerika, anaitwa George Washington. Wamarekani mpaka leo wanamuita Washington ni baba wa taifa la Amerika. Ili kumwenzi wamempa mji kabisa. Wakenya wanasema baba wa taifa lao ni Jomo Kenyatta. Kwa hiyo ina maana Kenyatta alizaa Wakikuyu wote, Wakamba, alitembea na wanawake wote wa Kenya wote akazaa. Ni lugha tu finyu, hakuna namna ya kueleza. Maana ubaba una maana mbili. Kuna maana ya kuzaa, lakini kuna maana ya ulezi. Kama mtoto hujamzaa, haujamlea, zile sifa za kuwa baba unanyang'anywa. Unakuwa jitu tu, zururaji fulani. Mtoto hata kama hujamzaa lakini ukamlea, na baba yake mzazi ile mzaa kabisa hajawahi kumlea, wewe atakusamini zaidi kuliko baba yake aliyemzaa au mama yake. Kwa naamini hawa wanaosema Mungu Yesu ni mwana wa Mungu hawana Mungu alizaa. Katika Biblia inasema Mungu hajazaliwa wala hajawahi kuzaa. Katika kitabu cha Isaya imeandikwa. Hata Yesu mwenyewe anasema hawa ambao wamekufa katika Mungu, anaitwaga Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Kwa maana ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Kule mbinguni hawaowi wala hawaolewi, huwa kama malaika. Yaani mbinguni hakuna harusi kule, huwa kama malaika. Kwa haina maana Mungu alizaa na Mariamu kama mnavyozaa nyinyi. Haya, moja. Wangapi mmekuwa na mwembe hapa? Na ukasema mwembe mwaka huu umezaa.
Wewe umekuona mwembe umezaa. Mpapai wangu umezaa. Nionyeshe bwana wake huyo mpapai. Si mpapai umezaa mwaka huu, nionyeshe bwana wake huyo mpapai. Kwa hiyo kuzaa kuna tafsiri nyingi, sio kwa maana unajua wewe tu hiyo. Kwamba kuzaa tu basi ni watu wakioana ndio wanazaa. Kuzaa ni zaidi ya kuoana. Yaani mwaka huu miembe imezaa, miembe imezaa, ni miembe imezaa. Bwana zake hiyo miembe wako wapi? Lakini pia upande wa pili tunasema hivi, na ni Biblia inasema hivi, mara nyingi ujuzi huleta majivuno. Yaani kama mtu una ujuzi mkubwa sana, ujuzi una tabia kuleta majivuno, lakini upendo hujenga. Ujuzi huwa utafute maneno ya kusema, bora unaelewa, unajua ndivyo ilivyo, ndivyo sawa, unaweza kusema chochote mahali popote. Lakini upendo uchambuaga niseme nini, wapi, kwa nani na wakati gani. Maana upendo hautafuti mambo yake yenyewe. Paulo mtume mkuu wa jenzi anasema hautafuti mambo yake wenyewe, bali shughulika na mambo ya wengine. Asante kwa hilo. Walokole wanayotumia kama fimbo ya kupiga wengine. Mbona imeandikwa katika Biblia upendo kushughulika na mambo ya watu wengine? Mimi mwenyewe si nilifiwa na mjomba na babu, hakuna aliyemuona. Wewe ulimuona nani alipofiwa? Wewe ulimuona nani? Unaotaka watu wakutendee na wewe watendee hayo hayo. Kama ambavyo hupendi kulaumiwa unaposhindwa kwa sababu zilizo nje ya uwezo wako kutimiza wajibu wako, alikadhalika usilaumu mtu aliyeshindwa kutimiza wajibu kwa sababu hayo mambo yako nje ya uwezo wake. Wabarikini wanaowauzi, mtabarikiwa. Biblia kitabu cha Kutoka mlango wa 3 13 3:13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, jina langu uambie mimi ni niko ambaye niko. Jina lako nani? Mimi ni niko ambaye niko. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali pengine Mungu anaitwa jina lake ni Bwana wa majeshi. Jina lake wakimsema manabii wale wanasema jina lako ni Bwana wa majeshi, au jina lake ni Bwana wa vita. Wanasema wale wenzetu wale wababa wa kivita, walioko si Kongo wapi kule, wababa wa kivita wale. Mmoja amesikia ametokea Libya, baba wa kivita. Sasa Mungu ndio kabisa baba wa kivita, Bwana wa vita. Kwa hiyo vikitokea vita kazini, unapoomba maombi yako ya moyoni yale unachomekea mle, vita hii ni vya Bwana, maana wewe ni Bwana wa vita. Aidha pigana kwa niaba yangu au pigana pamoja na mimi. Daudi alisema, Mungu, ninapotoka kwenda kwenye vita, toka na sisi.
Usiache tutoke peke yetu, utoke na sisi. Maandiko yanasema kesheni, maana mjui siku wala saa. Si kwa maana ya ujio wake, kwa maana ya ubaya. Saa ya uovu hatuijui lini inaweza kutuandama. Saa ya uovu au roho ya uovu hatujui. Lakini vizuri kunyenyekea kumwambia Mungu, usinyamaze, uondoke na sisi. Tunapotoka hivi kimawazo, kimwili, toka na sisi. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, sikio lake si zito, hakika yake anaweza kusikia. Tutahakikisha mwaka huu, nitakwambia mimi kwetu niliaga. Hapa nakwambia hii mji huu sisi ndio maruatani hapa, si Kariakoo. Wewe umekuja juzi nakuona tu hapa. Huu muziki uwezi wewe. Mtu mstahiki akutana wingu zito la ubavu kama huo, ndio unyamaza tu kimya. Kama tulivyosema hapa, mtu anasema Yesu sio mwana wa Mungu, au unajua nikisema Yesu ni mwana wa Mungu kuna watu watakerwa, si unaacha tu. Maana wewe una ruhusa kusema Yesu ni mwana wa Mungu au Mungu Baba nakuomba, unaruhusiwa. Yesu nakuomba, unaruhusiwa. Kama unajua una mjomba wako ambaye anaamini Yesu sio mwana wa Mungu, wewe unakazana kusema mwana wa Mungu, unataka nini? Ili kuimarisha ujomba wenu na ubinamu na undugu wenu, yale yanayowagawa msiyazungumze. Sisi wa Kristo tuna madhehebu 3500 duniani. Tuna madhehebu 3000, sio madhehebu kwa maana majina. Huyu ana usajili wake, ana usajili, ili ilianzia Ufaransa, ili ilianzia Ugiriki, ili ilianzia sijui Marekani, ili ilianzia huku, yako 3500. Kwa nini tuko 3500 wakati wote ni Wakristo? Kuna mambo yanayotugawa. Ukianza ubatizo, kuna wengine wanaamini ubatizo wa maji mengi, wengine ya kichwani, wengine luka moto, wengine meza ya Bwana, wengine piga magoti, wengine simama. Amen. Sasa yale ambayo yanawagawa mnayaacha. Umesikia mahala sijui wengine wanaamini mtoto mdogo huwa abatizwe anabarikiwa, wengine wanaamini lazima abatizwe. Kuna sherehe ya ubatizo ya mtoto, msiende, mmetengwa katikati yao. Nenda tu, unakwenda kuimarisha ubinamu na huyu mtoto wa shangazi. Maana kushiriki ibada ni zaidi ya kupeleka mwili huu. Unaweza ukawa hapa lakini mwili ndio liko hapa, lakini moyo wako bado uko Mlandizi. Na ibada ni moyo. Uko hapa lakini moyo wako bado unasema ile gari nimepaki ule sio vizuri, parking ile gari sio parking vizuri. Vitu vyote viungane pamoja. Roho, nafsi na mwili. Ndio ibada, ndio Mungu hujaga kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaonaje? Unaongea na mtu ambaye uko na chat kwenye simu. Nakusikia, endelea. Unajisikiaje? Kwanza anakuvuruga kiakili. Anakuondoa utulivu wa ndani. Sasa bwana ile mipango bwana nakusikia, nakuelewa, endelea. Kwanza hizi ni dharau. Nikiwa ndio bwana ukimaliza ndio ndazungumza. Maliza kama namuheshimu. Maliza kwanza. Kama simuheshimu naambia una adabu. Mimi ninapoongea unafunga simu yako. Kama namheshimu naambia basi ukimaliza ukishakuwa nafasi nitakuja. Na Mungu anachukia hivyo hivyo. Umeenda mbele yake kwa ajili ya maombi, dua na sala, moyo uko kanisani, moyo uko Kariakoo, uko wapi? Au moyo nasema leo si kuna mvua. Akiwa umekaa hapo hapo, leo si mvua itanyesha. Afu naona kwamba sijafunga mlango kule nyumbani.
Shetani uletaga mengi. Kwani uongo? Kaa mlango sijafunga. Baada maombi yanaendelea, hii funguo nimekuja nayo. Nayo. Amen. Haleluya. Bwana, hey, napokea. Baadaye umetoa dakika mbili unaibiwa tena. Hivi mke wangu leo ameondoka, aliniambia anaenda wapi? Unaongea peke yako. Si nitamkuta nyumbani. Bwana sifiwe. Amen, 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 amen. Haleluya. Napokea. Unapokea nini? Mke wako yuko wapi? Shetani anatuweza kweli? Anatuwezaga hasa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo yale yanayowaunganisha ndio muyaseme. Yale mengine, kuna mambo mengine ni asilini yako ya faragha. Hata mwalimu alikuwa anagawa Yesu. Mengine aliongea hadharani, lakini mengine aliongea faragha, Mlima Mizeituni. Na mengine aliongea na wanafunzi wote. Mengine aliongea na wale kubwa watatu tu. Mtu wa Mungu ana itifaki ya kusema. Tulisema kama kuna mahusiano kati ya jina na maisha ya mtu basi ni kidogo sana. Lakini itoshe kusema wabarikiwe wazazi waliotuzaa. Majina haya walitupa wakiwa na nia njema. Asilimia kubwa wazazi wetu walipendezwa na maisha ya mtu fulani mwenye jina kama la kwako. Ndio maana wakaamua kukupa jina hilo ulilonalo. Walikuwa wameanza kukuwazia mema, ndio maana walikupa jina pengine la Jane. Kuna Jane moja mama alimuona au baba akapendezwa naye, kisha mtoto nikizaa nitamuita Jane. Mimi nina jina ambalo nilipewa na babu yangu mzaa mama mwaka 75. Alipokuja kule, aliponiona ninavyozungumza hali yangu, akasema huyu nitamuita Richard. Lakini yeye alichukua kwa Wajerumani, kwa hiyo akaniita Richard. Sasa wakati huo mama yangu ana mimba ya mtoto wake wa nne, wa tano, wa sita, mwaka 75. Baada ya muda mchache mama akajifungua mtoto wake wa sita huyo. Kwa akachukua ile jina langu lile. Yule baba yule mzee alisema mengi kuhusu jina hilo. Kwa sababu mtu huyo nimeishi naye mahali fulani kutoka Richard Mjerumani. Tabia yake ni kama huyu kabisa. Mama akajua zile sifa zile, akaniachia jina hili la Lusekelo. Unajua Lusekelo maana yake ni furaha tu. Yaani mimi hata ukiniuzi na furaha tu. Hata ukiniita Freemason mimi na furaha tu. Lakini mara chache wakati mimi nabadilika na kuwa Anton. Maana kina Anton hawataki mzaa. Wakati mwingine sasa akampa yule bwana mdogo Richard. Kwa kwake likastawi na sisi dini yetu akaenda kabatiza nalo, basi kwangu likanyang'anywa. Kwa hiyo mzazi anakuwa amejua zile sifa. Ni wachache sana wanampa. Kwa mfano huyu anasema nimpe mtoto wake jina, nimesema Gamalieli. Nayapenda maisha ya Gamalieli, muamuzi wa haki Gamalieli. Hakuna mtu alikaa chini ya Gamalieli kihuduma hakufanikiwa, akiwemo Paulo, mtume Paulo. Sasa jina inakuwa ni kama msingi au kitu fulani tu, lakini ili utengeneze kuwa Jane, ningekuwa mimi wewe ningeenda kuuliza maisha ya Jane alikuwaje, nikiwa bado mololo, sijapinda bado, kwa maana ya kuelekea maadili fulani. Au John, ningeuliza John alikuwa mtu aina gani, au jina lolote lile. Kwa hiyo unaanza kufuata maisha yake, alafu ukishafika pale juu ndio sasa unakuwa Jane, tangu jina hata maisha Hata maadili yako, hata zungumza yako, kila kitu ni jeni kweli, jeni kweli kweli. Ndio maana kuna watu leo wana majina mazuri sana, lakini tabia zao ni mbovu, na hao ni asilimia kubwa. Jina zuri kabisa, lakini angalia jina lake na tabia yake tofauti. Ndio maana nasema wakati wote hakuna uhusiano kati ya jina na tabia na mafanikio ya mtu. Hakuna uhusiano. Mimi na mtoto wangu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai ni jina la mtu mkubwa sana katika Biblia. Lakini Mordekai wangu na wa Biblia, labda mbele ya safari kwa sijui, pale kabisa. Juzi mtu mmoja rafiki yangu alinitembelea, akasema Mordekai, baba yako amekujengea jina kubwa, jina la Antony Lusekelo, sio watu wa serikali. Ni miongoni mwa majina watu tunayaheshimu sana. Tukisikia tu mzee wa upako tunaheshimu sana. Kwani usiende kwenye uchungaji afu tayari sasa huyo jamaa hajui Kristo, anaongea kidunia kama vile mtoto akizaliwa beka anakuwa mkate. Nini sasa amesema beka, kumbe sio kweli, anakuwa mtoto mtu tu. Basi Mordekai sasa bila aibu akasema ya. Kazi ya uchungaji. Sasa mzee, hii kazi ngumu sana hii. Hii siwezi kabisa, hii ngumu sana hii. Alikataa Mordekai kabisa bila aibu, hii kazi hii siwezi kabisa, hii ngumu kweli. Kwa mchungaji. Lakini ana jina zuri Mordekai, mtu ambaye alikuwa anajali umma wa Wayahudi, anajali maisha wa ndugu zake. Yeye anasema hapana, hii kazi ngumu sana, kazi ya uchungaji. Akamwambia bwana anaitwa Najim, hapana hapana. Kwa hiyo jina na hali ya mtu havina mahusiano. Ndio maana mtu asikuhukumu kwa jina lako, kwamba tatizo liko kwenye jina. Labda kama jina hilo ulipewa kwa masharti, kwamba una jina la babu yako, kwa maana babu yako alikuwa mchawi, kwa hiyo anahamishia zile roho kwako labda. Lakini pia hata hivyo kuingiwa na miroho ya uchawi ya babu yako mpaka mwenyewe ulizie. Yaani kuna kitu ndani kwenu kwenye kamekubaliana. Maana kila mtu Mungu alimuumba na utashi na uwezo kusema ndio au hapana. Kadiri anavyokuwa uwezo wake kusema hapana na wenyewe unakuwa. Mnaweza mkamtumia akiwa bado hawezi kusema ndio hapana, lakini anavyozidi kukua uwezo wake wa kusema hapana kwa asiyoyataka unazidi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Jina. Lakini vizuri pia watoto wetu au wajukuu zetu tukawapa majina mazuri, kwa maana tu ya jina zuri. Haleluya. Jina zuri tu. Majina ambayo unayajua. Pengine hata la kwako miongoni mwa majina mabaya au la jirani yako. Sio tunajua. Kama ndugu zangu wanaotoka huko kusini kusini huko. Sasa kuna majina mengine yani au kuna mmoja juzi nimesikia anaitwa Sumuni. Na unajua Sumuni ilikuwa ile kale ka fedha ka Nyerere kenye sungura kale. Ndio ndo Sumuni kale. Lakini vizuri ukampa mtoto jina zuri ambalo linatamkika. Zuri tu mpaka mtu akitaja anasikia furaha. Kule kwetu kuna majina ukiitwa wao hayapendi sana. Sio kwetu, kule kwa Wanyakyusa. Kama vile Ambumburuisie, Anyigulile, refu anyigulile. Yaani najua kama Mungu amenifunulia milango, lakini refu anyigulile. Anyigulile kwa wengine ni matusi we. Sema jina zuri kwa mtoto. Ndio. Mwamba tata. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mungu atusaidie sana. Yuko mmoja ndio alimvulia kofia tena kwenda mahakamani kuhudhuria kesi moja ambayo ilikuwa sio ya kwangu, lakini ikaanza kesi ya kwanza, huwa akawa anaapishwa na hakimu. Haya, hapa jina lako nani?
Kosa lake rerere hapa kapa. Haya. Taja jina la dini yako, sina. Jina lako naitwa Shetani. Hakimu akatoa miwani na fungo. Unasema nini? Na anakesha kupiga mke wake. Naitwa Shetani. Wewe unajua kwa mahakamani hapa cha utani? Ni kweli, wauliza hata jirani zangu, naitwa Shetani. Biblia inasema miongoni mwa majina ya Mungu, wakati wa Abrahamu Mungu alijifunua kama Mungu Mwenyezi. Matatizo ilikuwa ni ibada. Watu wanaabudu misanamu. Wanaamini sanamu ndio zimewaumba. Mungu akajizidisha kwao, yeye ndio Mwenyezi, yeye ndio muumbaji. Na hiyo Abrahamu ilikuwa inamkera sana tu, bila kuhubiriwa. Maana kuna watu Mungu aliwajua tangu asili na aliwaita na akawachagua na akawapa uwezo wa maneno yao watakapoyasema wakiwa wamedwea yaende kiwango kile kile kwa Mungu aliumba kwa kusema tu. Alisema aliyoyaamini na hakika yakatimia. Alisema akiwa ngali bado akiamini maneno yake na hakika yake yalitimia. Hakupayuka. Mtima wa moyo, kilindi cha moyo, maana ndani yetu kuna nguvu iwezayo kutenda mambo kuliko tuombavyo na tunavyowaza, kwa kadiri ya uwezo wako yeye atendaye kazi ndani yetu. Hatuko watupu tu, tuna uwezo ndani yetu, na maandiko yanasema uwezo huo ndio. Kwa uwezo huo Mungu amevitisha vitu vyote vinavyoonekana na ambavyo havionekani. Na ndio maana tunaweza kusema na mambo yakafanyika. Pia kwa sababu ulinganifu wetu na Mungu Baba vinaendana endana. Na ndio maana Mungu alitujua tangu asili, hakutuacha huko kamwe. Akatuita mfano ule wa Ibrahim, twende nchi tusiyoijua ila kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu limkera kwa maana alikuwa anaona kuna kitu zaidi ya hizi sanamu ambazo zinaabudu. Wanazuoni wanasema baba yake Ibrahimu Tera aliandaa, walikuwa na heshima sana wale watu, waliandaa chumba maalum cha ibada kama hapa. Hapa pana sanamu anahusika na mambo ya afya, hapa kuna sanamu anahusika na ufugaji, hapa kuna sanamu anahusika na mambo ya kilimo, hapa kuna sanamu anahusika na mambo ya ulinzi. Mnapohitaji ulinzi mnakwenda kwa sanamu yule pale wa rangi ya kijani. Mnapohitaji fedha mnaenda kwa sanamu huyu mwenye rangi ya shaba. Mnapohitaji ulinzi mnakwenda kwa sanamu huyu aliyeshika panga, mnasali hapo. Lakini Abrahamu kila akienda pale kuomba, ikifika zamu yake ya kuingia kwenye chumba cha masanamu, hali yake inahama, inakwenda kwa Mungu asionekana. Siku nenda siku rudi, zikaenda zikarudi zikaja, mwisho ghafla Abrahamu akawa katikati ya magoti akiabudu ile misanamu yao, hasira ikampanda. Moja kwa moja ikaja akili kichwani kwamba ni ujinga. Wanasema wanazuoni wote duniani. Abrahamu akachukua lilungu akavunja misanamu yote ile yote, na akiidai, jitetee wewe, si sanamu wa vita na ulinzi, jitetee wewe, si Mungu, mimi binadamu, jitetee. Haikujitetea, ikasagika tiki tiki hapo. Babake Abrahamu anakuja jioni, ndio saa ya kwenda kusali na kuabudu, aingie chumba cha ibada, anashangaa misanamu yote Imebomolewa. Ibrahim, Abraham, na nini hii? Na nani amefanya hivi? Wakati umeondoka alikuja Mungu. Mungu mwingine alikuwa na nguvu kuliko hawa. Akayapiga. Kwani hukuwatetea? Sasa ningeteteaje wakati hawa ndio miungu wanashindwa? Sembuse mimi. Ndio ameanguka hivyo. Ndio sauti ikaja, Ibrahim, nenda nchi nitakayokuonyesha. Hustahili kukaa hapa na watu hawa. Sasa hapa Mungu anajua mazingira ya Moses yana utata sana, atakaa jangwani miaka. Wanakwenda mahala kumkabili mtu mwenye majeshi makubwa, Farao, mwenye zana zote za kivita, mtawala mkubwa duniani. Wakijiangalia wao ni dhaifu mbele ya Farao kwa hali zote. Na ramani inasema watapita jangwani kwa siku kadha wa kadha, mahali ambapo hakuna maji, hakuna huduma zote za kibinadamu. Mungu anamwambia Moses, mimi jina langu ni popote wakati wote na bekuwa Mungu. Hakuna eneo linaweza kunyang'anya, kunipoka mamlaka yangu, uweza wangu, makusudio yangu na utekelezaji wangu wa ahadi zangu kwa waaminio. Hakuna mtu atapoka mamlaka yangu, hakuna. Niko ambaye niko popote, wakati wowote, katika hali zozote, nabaki hivi nilivyokuwa, unlimited, najitegemea. Nikihitaji kutekeleza mambo yangu sihitaji nguvu ya mwingine, support ya mwingine, najitegemea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo hali ya Mungu kujiita anajitegemea, anajitegemea inanikosha sana roho yangu. Sijaimba wimbo wao, nimekosa tu ile tuni. Hapa mna macho yanacheka, moyo unacheka, macho yanacheka, ten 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 ten, moyo unacheka, ten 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 ten, moyo unacheka. Amka asubuhi, moyo unacheka, moyo unacheka, pom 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 pom, anajitegemea, hi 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 hi. Na wewe unajua sifa au mauzui au matokeo ya mtu anayejitegemea. Wewe unajua mauzui au sifa au kinachotokea kwa mtu anayejitegemea au kitu kinachojitegemea. Kwanza kujitegemea huleta kiburi. Na ndio maana miongoni mwa sifa za Mungu ni kiburi. Ndio maana ukiwa na kiburi anakushusha. Maana peke yake ndio anastahili kuwa na kiburi. Maana ana kila kitu. Hahitaji kiumbe yoyote, wewe malaika, wewe wanadamu, wala chombo chochote, wala nguvu yoyote ya asili, milima au miti au chochote, kujitambulisha uwezo wake na kutekeleza aliyoyakusudia popote. Miaka 20 iliyopita, twende hapo, au 50 iliyopita, miongoni mwa nchi maskini duniani ilikuwemo China.
China hii miaka 50 iliyopita, 55, tofauti ya China na Tanzania ilikuwa mipango tu, kwamba wenzetu walikuwa na mipango na uwezo wa kusimamia mipango yao, lakini kwenye umaskini tulikuwa tunatoka draw. Hata kitu moja mataifa wa China walikuwa hawana. Mtu ambaye Marekani aliyekuwa dola kubwa duniani kwa miaka zaidi ya 70 au 100 alikuwa anawaogopa Warusi, anahofia nchi za Ulaya japo ni washirika wake. Lakini Mchina, Marekani alikuwa waziri kwamba iko siku Mchina anaweza kuchukua nafasi yake duniani. Kwa miaka 20 iliyopita Wachina wameweza kuwatoa Wachina maskini oe hai. Wachina ambao walikuwa maskini kabisa oe hai. Leo Wachina milioni 300, sio milioni 3, milioni 300 ni matajiri wa kutupwa duniani. Wenyewe wako bilioni 1 na kitu. Lakini wana Wachina milioni 300. Unachukua Kenya, Tanzania, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, milioni 300. Ni mataifa kama 6-7 ya Afrika. Wachina wamefanikiwa kuwatoa watu wao katika umaskini huo na kuwaleta hapa juu. Wakati Mchina alikuwa anazidiwa nguvu na nchi kama Japani, Ujerumani, sasa hivi hakuna. Gari ya Mchina inakwenda kasi ya ajabu, inamkaribia Marekani hivi. Na Marekani akilala, kinachomlinda Muamerika ni Israeli tu, kwa sababu ana hofu ya Mungu, ndicho hicho tu. Mchina hata akifurukuta kesho mafua yasiyo na dawa, Mungu anamdhibiti dhibiti. Kesho ya kifurukuta, kesho hivi, kwa sababu Mchina yeye anaamini hakuna Mungu. Sasa Mungu hawezi kukubali upumbavu. Ndio. Ndio, ngumu sana. Kibibilia ngumu sana Mchina kufika hapo juu. Ila ana akili. Hautasikia Mchina hata siku moja anazungumzia habari ya Syria. Wala hajihusishi na mambo ya ugaidi duniani, si Syria, si wapi, si Baghdad. Ana shughuli yeye, anaongea mambo yake, kupeka tu bidhaa yako basi. Haya, si Syria, si wapi, si Yemen. Kuzungumza kwenda viwango vingine. Tukimwoji Mungu wa mbinguni, mbona watu wengine hawatusapoti? Atasema, kumbuka najitegemea. Sihitaji sapoti ya mtu kutimiza ahadi ambazo nimekuahidi wewe. Najitegemea. Kama hawa wakinyamaza, hata mawe yanaweza akasema. Hata mawe yanaweza kuzungumza. Yaani Mungu atatumia vitu ambavyo hukuvitegemea kukupeleka viwango vingine. Na atakuchunguza kwamba je, huyu akienda viwango vingine atajua ni mimi? Atajua mipango yake, atapita nje mipango yako. Maana Mungu daima kuna kitu aliweka ndani yako na ndani yangu. Anahitaji wakati wote kusikia uwepo wa hicho kitu kila wakati. Huwa kinamburudisha, kinamfanya ajisikie ni Mungu kweli kweli. Ni pamoja na kumshangaa kwamba nani kama ilifika mara nikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumalize hivi. Kwa wakati wote jina la mtu hubeba heshima yake. Na ndio maana Mariamu aliambiwa utazaa mtoto mwanamume, lakini jina lake utamuita Yesu. Maana mtu huyu ana kazi maalum, lakini ujumla wake ziko mbili: kuokoa watu wake pamoja na dhambi zao. Haleluya.
Na Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, jina hili ni upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana Wakristo wote kote duniani wanapoingia patakatifu pa patakatifu ili kumuita Mungu wao, usemaga kwa jina la Yesu. Kama kuna burudani kubwa ambayo Mungu alipewa na viumbe wake, basi ni jina la Yesu. Tunaweza tukasubutu kusema, Mungu wa Musa nisaidie, Mungu wa Elia, Mungu wa kaza na kaza. Lakini hatuwezi kusema Mungu nakuijia kwako kwa jina la Musa au la Ibrahim. Haimo kwenye kitabu cha kumbukumbu za Mungu. Lakini unaweza kumwambia Mungu Baba, kwa jina la Yesu napiga magoti, ninaomba. Macho ya Mungu Baba yanaelekea jina la Yesu, lakini na adili yake. Utagundua Yesu alipata ujasiri wa kumwambia shetani, unakuja kwangu lakini huna kitu kwangu. Ndio binadamu pekee aliyeishi duniani katikati ya dhambi na wenye dhambi bila kutenda dhambi. Kwa mujibu wa Biblia, watu wote tangu Ibrahim, tangu Adam, wamewahi kumkosea Mungu. Wote walishinda kuihukumu dhambi kwa miili yao, lakini Yesu pekee alihukumu dhambi katika mwili. Ndio maana alipata ujasiri wa kumwambia muhukumu na mshtaki kwamba unakuja kwangu lakini huna kitu kwangu. Kama Mungu akinusanusa hivi, akinusa kwa Musa, anaona kuna ukakasi fulani. Na wewe unajua Musa amekuwa mkushi, haituhusu yeye na Mungu wake. Akinusa kidogo kwa Elia, anakutana uoga uoga hivi wa kumuogopa Delila, nani yule, nani yule Jezebel. Akinusa kwa Abrahamu, amewahi kumkana Sara, akasema huyu sio mke wangu, dadangu. Akimkusa, akimnusanusa Adam, amewahi kuacha maagizo yangu akafuata mke wake. Lakini akimnusanusa Masia, damu yake haina mawa wala haina kunyanzi. Ndio maana ukimtaja kwa dhati Yesu mbele ya Mungu Baba, kwa Mungu na kuijia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba nirehemu, unaingia kwenye fungu, ataitwa Emanueli. Yaani ana uwezo wa kuunganisha watu wawili hawa waliofarakana tangu Eden. Walifarakana. Binadamu na Mungu walifarakana Eden baada ya kula tunda, lakini Yesu anaweza kuwaleta pamoja, akaitwa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Watashindana lakini watashinda.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa, umekosa kibali mbele ya jamii, una mikosi, una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 606082. Narudia 0754 606082. Narudia 0754 606082. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Oh, kwa imani we, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani we, kwa imani we, oh, kwa imani kanisa, kwa imani, imani, oh, kwa imani, oh, kwa imani.
Watashindana lakini watashinda.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.